Pigie makofi tena. Thank you very much.
Akizungumza katika siku ya tuzo ya shule ya upili ya Kahuhia, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alisisitiza umuhimu wa kuwekeza katika masomo yote ndani ya mfumo wa elimu. Alisisitiza kuwa uwekezaji wa aina hii ni muhimu katika kukuza ubunifu ambao utachangia kwa kiasi kikubwa katika kukuza uchumi wa taifa.
Let us take STEM very seriously, because we cannot be isolated as a country, and therefore mathematics must continue to be a very primary subject in our learning institutions.
Ujumbe wa Nyoro ulithibitishwa na wadau wengine wa elimu walioshiriki katika hafla hiyo. Walisisitiza kwa pamoja kuwa wanafunzi wanapaswa kubaki katika mwelekeo sahihi wa masomo yao na kutafuta kufikia malengo yao kwa bidii.
If our parents feel our toil and they give us money for lunch and honorarium, that's fine. But that should not be what drives you to help these students.
So my advice to you is that whatever dreams that you develop, what you dream of, try to apply it, try to implement it.
Mada za STEM zinajumuisha nyanja nne kuu ambayo ni sayansi inayoshughulikia uchunguzi wa asili na mchakato wa dunia, teknolojia inayohusiana na matumizi ya maarifa ya kisayansi katika maisha ya kila siku, uhandisi ama ukipenda engineering unayohusiana na kubuni na kutengeneza mifumo, miundo na vifaa, na hisabati inayohusiana na uchambuzi wa nambari, miundo na mfumo ambayo hutumika kutatua changamoto katika sekta nyinginezo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.